Kuadhimisha siku ya watu wenye usonji duniani, lakini kama huo mwezi mzima ni mwezi wa kuelimisha jamii kuhusu usonji. Kwa hiyo yani kabla ya mbio, wakati wa mbio na baada ya mbio, kwa sababu tuna involve pia waandishi wa habari, tuna involve wanajamii, tuna involve wawakilishi kutoka serikalini.
Mm.
Kwa hiyo tayari hapo ni elimu, kwa sababu hata mtu tu akisikia mbio yetu inaitwa Run for Autism.
Oh, Run for Autism.
Yes, Run for Autism. Kwa hiyo ukishasikia hivyo unaweza kusema autism ndio nini?
Mm.
Hapo tayari mimi nitakupa darasa.
Mm.
Kwa hiyo hilo tu kwanza jina tayari ni opportunity ya kuelimisha jamii, lakini hata watu wale unaojaribu kuwavutia na nini. Kwa hiyo hilo pia ni lengo la pili.
Okay. Mm.
Lakini lengo la tatu pia ni kuwaleta wadau wengi mbalimbali wa kuhusiana na usonji, kwa maana ya kwamba wazazi na familia zao, lakini NGO mbalimbali, mashirika sio ya kiserikali yanayoshughulika na ulemavu sio tu usonji, lakini wa aina mbalimbali, mahospitali, wataalamu wa mazoezi tiba, walimu wa maalumu shirikishi, walimu wa shule za naweza nikasema za zisizo na watoto wenye changamoto yoyote, lakini pia na wadau mbalimbali kutoka serikalini ambao ndo tunaona kwamba ndio mambo yanapotokea, yani na wao pia kuhusika na hilo.
Okay. Mm.
Lakini pia tunataka kupromote njia, yani tunasema a healthy way, yani njia ya nini inayo promote afya, kwa sababu ni kutembea, sio lazima ukimbie, ni kutembea, ni kuwa nje, na especially hiki kipindi ambacho tunajua kuna issue kama za corona na nini.
Mm. Afya, okay. Mm.
Kwa hiyo shughuli ikiwa nje, ina maana iko kwanza kiusalama kuhusiana na hilo, lakini pia ni sisi watoto wetu au vijana au watu wenye autism wanapenda sana kutembea, yani wanapenda movement, iwe ni kutembea, iwe ni kukimbia.
Mm. Yeah.
Hata ndani ya nyumba mzazi yote atakachokulalamikia, hasa mtoto atulii, mtoto saa zote anatembea, mtoto anaruka, mtoto anakimbia.
Mm.
Sasa mlete siku hiyo akimbie kwa amani, akimbie bila kuambiwa kaa chini, tulia. Lete mtoto afanye anachotaka, ni siku yake hilo.
Okay.
Lakini pia tunataka kuchangisha pesa.
Okay.
Tunataka kuchangisha pesa, of course some of it itaenda kwenye gharama za mbio, lakini pia kuna kituo kinaitwa Salt kule Dar es Salaam Mbezi, wao kinawasaidia vijana wenye usonji na ulemavu mwingine kupata nini utaalam au skill ya ufundi mbalimbali, wanatengeneza vitu mbalimbali pale.
Okay. Mm.
Tunataka kumsupport huyo mama, lakini pia hata na sisi kuweza kupata pesa ya kuendesha hizi awareness campaign na shughuli zetu.
No. Mm.
Na kama unavyoona michango kutoka kwa, na maana umuhimu wa hizi NGO zinakuja kwa njia mbalimbali. Kuna NGO zina vituo vya kufundishia watoto, lakini kuna NGO kama ya sisi hatuna kituo, lakini tumejikita zaidi katika
Okay.
harakati ambazo zinatoa mchango kupelekea pia kwenye mambo kama haya, yani ya hii mikakati kufanyiwa kazi na vitu kama hivyo.
Oh. Okay. Sawa, tupo bado kwenye marathon hiyo.
Ehe.
Na napenda pia kufahamu siku hiyo kuna utaratibu wote mmeuandaa kwa wale winners labda ambao watafanya vizuri zaidi?
Upo.
Mm.
Kwanza pia ningependa kusema, manake nimesema hapa kuchangisha fedha, lakini kuna kiingilio, yani registration niseme ni shilingi 30,000, lakini hiyo 30,000 utapata t-shirt ya kukimbilia, utapata medal, utapata of course ile bib yenye namba yako ya kukimbilia, lakini utapata wristband, utapata of course maji, utapata soda, utapata matunda na service zote utakazozikuta pale.
Okay. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo that's a good deal ukiangalia kwamba vitu utakavyo benefit.
Okay.
Of course kikubwa zaidi ni ushiriki wa huyo mtu kuwepo pale.
Mm.
Lakini kama umesema kwamba kutakuwa na zawadi kwa wale tunaandaa hiyo, tunaandaa kwamba kutakuwa na zawadi kwa tuna kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21.
Zawadi kwa washindi. Okay.
Kwa hiyo zawadi zitakuwa kutokana na, tutakuja kuzitaja baadaye kutokana na hayo magroup, lakini pia tunaweka pia zawadi kwa watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu tunajua wao sio kwamba ni ma professional runner au ma professional walker au nini, ni it's for fun.
Yeah, sawa. Mm.
Kwa hiyo tunajua kwa uhakika wale wengi labda ambao hawana shida wanaweza wakawa ndio washindi wa kuchukua zile zawadi.
Okay.
Kwa hiyo tumewawekea zawadi zao wao pia wenyewe kwa wale washindi watakaokuwa wamemaliza ile race kwa wakati.
Okay.
Lakini tuna vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vitawamotivate kuja kushiriki hiyo siku, pamoja na kwamba tunaadhimisha siku ya watu, mwezi wa watu wenye usonji duniani.
Okay. Siku hiyo pia mtatoa elimu kidogo.
Tutatoa elimu kwa kiasi fulani, lakini pia kutakuwa kuna NGO mbalimbali ambazo zitakuja zitajiintroduce pale, lakini pia ili kuona kazi mbalimbali zinazofanywa au services mbalimbali zinazofanywa, kwa sababu wazazi wengi unakuta hata simu tunazopata au messages, Mtu anauliza kuna kituo mahali, labda natafuta pa kumpeleka mtoto, natafuta mtaalam, natafuta nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale pia kuna opportunity ya NGOs nyingine ambazo zinasaidia au vituo vya kutolea elimu kwa hawa kuja pale kujitangaza nao ili waweze kujulikana kwa wazazi ambao wako pale au wadau mbalimbali ambao wako pale.
Okay. Sawa. Kitu mnachokifanya ni kizuri na kikubwa sana kwenye jamii. Mngependa labda lolote kwa serikali, labda vitu kama hivyo, support au nini ambacho mngependa serikali labda iwasupport kwenye hichi ambacho mnakifanya?
Kwenye NGO au kwenye mbio?
Kwenye vyote, elimu jumuishi, Lukiza Autism Foundation, vyote.
Kwenye vyote. Kwa kweli tunaishukuru serikali, naweza nikasema kupitia wizara husika. Kwetu sisi ni Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu, TAMISEMI, Ofisi ya Waziri Mkuu, wa sasa hivi kuna wizara mpya hiyo ya Maendeleo ya Jamii. Hizo ni wizara ambazo zinatuhusu sisi kama Lukiza Autism Foundation na magrupu ambayo tuna represent. Kwa hiyo wito wetu wakijitokeza kwa wingi kushiriki kwenye hiyo mbio, naweza nikasema tutafurahi sana. Lakini pia kwa kiasasi tunashukuru kwamba tuna harakati zetu sisi Lukiza Autism Foundation mwezi wa 3 ndio tutafikisha miaka 2. Kwa hiyo naweza nikasema bado ni asasi changa, lakini kwa harakati tunazozifanya inaonekana serikali inatutambua, of course inatutambua kwa sababu tuko register, lakini yani inatambua kazi zetu tunazozifanya, na kama unavyoona hata tumeshirikishwa katika huu maoni yetu katika huu mpango, huu mkakati wa elimu jumuishi.
Okay.
Na lakini yani kitu ambacho sisi tunafanyia harakati, tunaona taratibu kinafanyika, kwa sababu mfano sisi katika moja ya harakati zetu tunazopigania ni haki ya kila mtoto kupata opportunity ya kwenda shule pale alipo. Yani isitokee kwamba inabidi uhame mkoa ili ukatafute elimu mahali, au uhame mkoa uende mkoa mwingine ili ukatafute mtaalamu.
Okay.
Ehe.
Lolote kwa Watanzania sasa, kwa kumalizia malizia, unaomba nini Watanzania, rai yako?
Rai yangu kwa Watanzania naweza nikasema kama mwenzangu aliyenitangulia Miriam Elisha alichokisema, yani ni kwamba tujue kwamba watu wanatofautiana.
Sawa. Sawa.
Ehe, wanatofautiana kwa mambo mengi pamoja na afya. Na hapo ndipo kuna ishu za sisi ambayo inatuhusu ulemavu. Na kwa sababu usonji tunaweza tukasema ni ulemavu usioonekana, kwa sababu kama hauna ulemavu mwingine wote ni usonji tu kikawaida, hauna ulemavu wa kimwili. Kwa hiyo inakuwa tu ni huku kwenye mfumo wa fahamu, tunaweza tukasema hata kiakili.
Okay.
Kwa hiyo kuna unyanyapaa mwingi katika ulemavu wa aina hiyo kuliko mimi naweza nikasema hata aina nyingine, kwa sababu sasa hivi mfano akipita mtu mwenye ulemavu let's say wa kiungo, wengi wetu hatushtuki kihivyo, sana sana tutamsaidia, tutafanya hiki na kile, lakini ikitokea tumemwona pale mtu let's say hata ni mtoto kapotea au kafanya nini, anaongea ongea peke yake, haeleweki nini, kuna watakaocheka, kuna watakaompiga, kuna watakaofanya hivyo, ambacho hatufanyi katika let's say ulemavu wingi wa viungo. Kwa hiyo tutoke huko, tutakapo, mimi na rai yangu kwa jamii, utakapokutana na mtu yoyote popote pale, iwe shuleni, iwe kazini, iwe nini, yani tuwe wavumilivu, tusiwe haraka kujaji tukasema huyu ana hiki ana hiki ana hiki.
Okay.
Yani mimi ningependa ifike wakati ukimuona mtu ana behave visivyo popote pale, yani lazima ufikirie, lazima kuwe na kitu, yani lazima kuwe na kitu.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo ni nini? Yani ni leo tu they are having a bad day, au ana tatizo au ana nini, hata kama sio yeye mwenye hiyo shida, lakini pengine ana mtu kwenye familia.
Okay.
Kwa hiyo yani tuwe wavumilivu, tuwe na upendo.
Okay. So how do people contact you? Watu wanawapataje kama mna social accounts kwenye mitandao ya kijamii au namba za simu?
Sisi tunazo, tuko kwa kweli kila mahali.
Okay.
Tuko kila mahali. Ukitu search kwenye Instagram, Lukiza Autism Foundation tupo, Facebook tupo, wapi tena?
Okay.
Instagram, Facebook, Twitter, tuko, tuna YouTube channel, tuko Clubhouse, tuko
Instagram, Facebook, Twitter. Oh, YouTube channel mnatumia?
ukigoogle tu Lukiza Autism Foundation ipo, yes, YouTube ya Lukiza Autism Foundation.
Aha. Sawa.
Hata kuna a number of our, yani hizi campaign tunazofanya nini ziko YouTube.
Okay. Oh, okay.
Lakini namba yangu mimi binafsi kama mkurugenzi ni 068 771 3186.
Sawa. Okay. Okay.
068 771 3186. Lakini kwenye mitandao yote pia kuna email address yetu na tuna website pia. Yes, tuna website, yeah.
Oh, website.
Kwa hiyo mpaka TikTok tupo humo. Kwa hiyo popote pale, kwa sababu ukiwa kwenye awareness campaign lazima uwe, yani ubane kila kona.
Okay. Ni vizuri sana. Yeah, kweli. Lazima uwe kokote, lazima kokote uwepo.
Yes.
Asante sana, asante sana.
Karibu.
Sawa. Sisi Instagram tunatumia kama Boss Ngasa Dodoma, lakini pia tuna akaunti yetu ya Instagram nyingine ambayo tunatumia kama Ngasa TV. Asante sana kwa kufuatilia mahojiano haya. Until next time.